Nafikiri sisi kama timu tumejiandaa vizuri. Tunafahamu umuhimu wa mechi dhidi ya Simba na Simba ni timu bora tunawaheshimu. Ni timu pia ambayo inaongoza ligi msimu huu, haijapoteza mechi yoyote, na sisi hatujapata matokeo mazuri kwa maana ya mechi zetu za mwanzo, lakini mechi ya dabi ni mechi ambayo ina mipango yake na plani yake kuhakikisha kwamba unaenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama timu tuko tayari kwa ajili ya mechi kesho.
Kama timu wapo tayari kwa mchezo wa kesho?
Mimi nafikiri kazi ya mashabiki ni kuisapoti timu, na kila mwalimu anapoenda kwenye mchezo manake anatamani kushinda hiyo mechi. Tunafahamu umuhimu wa mechi ya Simba, ni mechi kubwa ambayo huwezi kuitabiri kwa maana matokeo ya mechi ambazo zimepita. Hii ni mechi mpya, ni mechi nyingine tofauti kabisa. Inawezekana tukawa tuna matokeo mazuri kwenye mechi ambazo zimepita, lakini tukapata matokeo mazuri kesho. Na vile vile kwa upande wa Simba pia wameshinda mechi tatu, lakini haimaanishi kwamba watakuja wakiwa wamebweteka kuamini kwamba wanaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wanapaswa kutuunga mkono. Hatujashinda lakini pia hatujapoteza. Kwa hiyo kitakachoenda kutokea kesho, nafikiri sisi wote kazi yetu ni kujiandaa, yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri kwenye kiwanja cha mazoezi huwezi kuwa na kitu kipya sana, kwa sababu kati timu inapocheza lazima kuna makosa ambayo yanatokea, kuna mazuri ambayo yanafanyika. Lakini niseme tu kwamba tunapaswa kuonyesha ubora wetu kesho kama Yanga dhidi ya Simba, kwa sababu nia yetu sio kushinda wala kufungwa kama ilivyokuwa Simba. Tunaweza tukacheza leo tukafungwa, hata kesho tukafungwa, lakini tunataka tutengeneze standard ya dabi kwamba watu wajue sasa dabi hii inapaswa kuwa na sura gani, isije kawa watu wanakuja kiwanjani wanajua timu fulani inaenda kupoteza. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunaifanyia katika kiwanja cha mazoezi kuhakikisha kwamba tunaenda kuwapa mashabiki wa mpira ladha ya dabi ambavyo inapaswa kuwepo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kujiandaa tukiamini tutakuwa na mchezo mzuri, na tunafahamu matokeo ambayo yamepita dhidi ya Simba, tulishinda kwa mkwaju wa penalty, lakini hatuwezi kusema kwamba labda Simba ilikuwa ni mbovu. Ni matokeo ambayo yanaweza kutokea wakati wote, haijalishi una timu nzuri au una timu ya kawaida. Kwa hiyo sisi tuna focus katika kutengeneza timu. Wakati mwingine ubora wa timu unategemea pia na mipango ya mwalimu, maana kuna ubora wa timu na ubora wa wachezaji. Kwa hiyo kazi yetu kutengeneza timu nzuri ambayo itashindana kwa timu yote. Ili kwamba ukiwa unaenda kucheza mechi, kila eneo unapaswa ulifanyie kazi, kwa maana eneo la ushambuliaji na eneo la kuzuia. Nafikiri kazi ya kwanza kama timu tumeconcede magoli machache na tunafanyia kazi kwenye eneo la ushambuliaji. Nafikiri tutakuwa na mchezo mzuri kesho. Mimi kama mwalimu na namna ambavyo naona wachezaji, namna nilivyoandaa, nafikiri watu wategemee mchezo mzuri kwa kesho.